Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Honorable Murtaza Mangungu. Mwenyekiti, karibu.
You like in English or in Swahili? Okay. Then tunawashukuru sana kwa kushirikiana na wenzetu wa KNAUF. Jambo kubwa na la msingi kwamba mkataba huu unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu, lakini pia ni kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji nchini katika kujenga msingi wa maendeleo. Sisi hatuangalii zaidi thamani ya fedha ambayo tunaipata, lakini tunachoangalia ni thamani ya mkataba na kampuni na ukubwa wake. So hilo ni jambo kubwa kama ilivyoelezwa. KNAUF ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 1936, imekuwa na maeneo zaidi ya 300 ya uzalishaji na wakijisenta katika maeneo haya, nadhani katika Afrika ni nchi tano tu kwa sasa na Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kushirikiana nao, na kimsingi tukubali kwamba mkataba huu utakuza brand ya Simba, lakini pia utakuza brand yao, kwa sababu mkataba lazima uwe na manufaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kushirikiana nao, na tutaendelea kupokea wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi katika bidhaa zao na shughuli zao. Hiyo ndio faida ya kuwekeza katika mpira ili uweze kuleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana. For your benefit, I was saying that we don't value the contract value, but what we value is we are entering agreement with the largest company, one of the largest company in the world, and the strength of the company is also strength of the club. So we really appreciate for you coming to join us, and we anticipate our agreement will be fruitful for both sides, and we anticipate that later we can have a stronger partnership and value for money. Asante sana.
Asante mwenyekiti, usiondoke hapo. Kabla ya kwenda kwenye utiaji wa saini, tungepokea maswali ili tukimaliza hapa, tukimaliza zoezi la kusaini, tuwe tumefikia ukomo wa shughuli yetu. So tuchukue maswali manne kama yapo. Ehe,
Asante, naitwa Shomari, natokea Star TV.
ndiyo Shomari, Star TV.
Na ningependa swali hili lijibiwe na uongozi wa Simba kwamba mmeingia leo hii mkataba wa mwaka mmoja na KNAUF. Mkataba huu ni mahususi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ama kwa Simba kwa ujumla? Lakini swali la pili lingeenda kwa upande wa KNAUF. Kwa nini Simba?
Swali jingine? Hatukuoni Bwana Jadu. Karibu.
Asante. Naitwa Jadu kutokea Ayoma. Utaniweka sawa kama nitakuwa pengine sijasikia vizuri. Mkataba huu kuna namna unawanufaisha wanasimba moja kwa moja ama ni kwa lengo la Tuna kujitangaza zaidi?
Swali la mwisho. Alafu sio UNAF. Usitamke Kisambaa. Ni KNAF. Sawa Bwana Jadu? UNAF hiyo ni chama cha Afrika nini kule magharibi kule. Sio UNAF, ni KNAF.
Lakini wamemsema yeye Msambaa, kuna Makonde mmoja alikuwa ananiuliza, nyinyi mmeingia mkataba na Mnafu? Sasa utaniambia Mnafu ni nini baadaye.
Shambulia. Maswali matatu eh?
Ya, sawa. Sasa labda tuanze na ile la kwanza. Sisi tumeingia mkataba na kampuni ya KNAUF kwa mashirikiano ya moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna kipengele cha mashindano ya kimataifa au mashindano ya ndani.
Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kimeingia kwenye mkataba wetu itakuwa ni wa mashirikiano ya moja kwa moja katika maeneo yote ya ndani na nje na kwa timu zetu zote. Kwa maana tunazungumzia timu ya wanawake, timu ya under 20 pamoja na senior team. La pili kwamba lile nadhani linakuja upande wenu, nitalijibia kuhusiana na lile alilosema Ahmed. Yeye amechagiza zaidi wana Simba kutoa mashirikiano kwenye bidhaa ambazo ni za wadhamini, lakini hii inaruhusiwa kwa watu wanaopenda timu nyingine pia kushiriki katika, kwa sababu ubora wa bidhaa wenyewe una, na naamini kabisa kutokana na wao wamekuwa wakiigaiga, wanaweza wakaja na wao wakaomba huo udhamini na nini, lakini kikubwa tu ni kwamba product za kampuni hii ni nzuri na tusingekubali kuingia mkataba na kampuni ambayo tunajua haizalishi bidhaa zenye ubora. Kwa hiyo hii ni soko la wazi na itakuwa ni makosa kwa Simba kuzuia wapenzi au mashabiki wa timu nyingine kununua bidhaa hizo, au tukajiconfine kwamba hizo bidhaa ni kwa ajili ya wanachama au wapenzi wa Simba peke yake. Hapana, hiyo tumezungumzia, tunawachagiza wanachama wetu washirikiane hiyo, na wengine wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo nadhani hayo ndio.
Hapa ya blue kwa sababu ndio rangi yao.